Kaeni mkao wa kula tayari kwa kumpokea mgeni wetu rasmi katika shughuli yetu hii ya leo. Tuelewe kwamba leo ni siku ya wafanyakazi duniani, siku ambayo maandamano yanapita. Mimi niko mbali sana, lakini mwenzangu Aziza Hassan na Asha Haji, tafadhali tusimulie yale yanayoendelea kuonekana huko viwanjani kwa wakati huu. Tusimulie Aziza pamoja na Asha Haji nini kinaendelea.
Ofisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Wizara ya Ofisi ya Rais Ikulu nao ndio wanapita hapa. Wizara ya Ikulu oye! Oye! Sema na Rais nao wakiwa nyuma yao. Sema na Rais oye! Siku ya wafanyakazi safi. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali anasema hongera Dkt. Mwinyi kwa kuboresha maslahi ya walimu na miundombinu ya elimu. Wizara ya Elimu oye!
Nataka niwaagize wizara husika, Wizara ya Kazi, kwamba kuanzia sasa wizara na vyama hivi, chama cha waajiri na chama cha wafanyakazi, mkutana angalau kila robo ya mwaka, ili tunapokuja kuadhimisha Mei Mosi na baada ya kukutana kwenu nyinyi mje kwangu kila robo mwaka, ili tunapoadhimisha Mei Mosi tuwe tumekutana mara nne badala ya kukutana Mei Mosi kila mwaka. Hii itasaidia kuzitatua changamoto hizi kwa haraka zaidi. Kila miezi mitatu kuna baadhi ya changamoto tutakuwa zimefuta. Tunapokutana kwenye Mei Mosi tuwe tumekamilisha, isiwe tena ni maombi, iwe ni kutoa taarifa ya utekelezaji. Nadhani tukifanya hivi tutakwenda vizuri zaidi. Ninachoweza kusema ni kwamba serikali tuko tayari kufanya kazi na nyinyi, kuondoa changamoto zenu, kuhakikisha kwamba tunatoa maslahi mazuri na tunajenga mazingira bora ya kufanyia kazi. Ni matumaini yangu kwamba na nyinyi wafanyakazi mtakuwa tayari kujituma sana ili tuweze kutoa huduma bora kwa wananchi wetu, lakini tuweze kuukuza uchumi wa nchi yetu ambao tunauhitaji katika kuboresha hayo maslahi. Nataka niwaagize wizara husika, Wizara ya Kazi, kwamba kuanzia sasa wizara na vyama hivi, chama cha waajiri na chama cha wafanyakazi, mkutana angalau kila robo ya mwaka, ili tunapokuja kuadhimisha Mei Mosi na baada ya kukutana kwenu nyinyi mje kwangu kila robo mwaka, ili tunapoadhimisha Mei Mosi tuwe tumekutana mara nne badala ya kukutana Mei Mosi kila mwaka. Hii itasaidia kuzitatua changamoto hizi kwa haraka zaidi. Kila miezi mitatu kuna baadhi ya changamoto tutakuwa zimefuta. Tunapokutana kwenye Mei Mosi tuwe tumekamilisha, isiwe tena ni maombi, iwe ni kutoa taarifa ya utekelezaji. Nadhani tukifanya hivi tutakwenda vizuri zaidi. Ninachoweza kusema ni kwamba serikali tuko tayari kufanya kazi na nyinyi, kuondoa changamoto zenu, kuhakikisha kwamba tunatoa maslahi mazuri na tunajenga mazingira bora ya kufanyia kazi. Ni matumaini yangu kwamba na nyinyi wafanyakazi mtakuwa tayari kujituma sana ili tuweze kutoa huduma bora kwa wananchi wetu, lakini tuweze kuukuza uchumi wa nchi yetu ambao tunauhitaji katika kuboresha hayo maslahi tunayoyazungumzia.
Mbiu ya maadhimisho hayo kwa mwaka huu ni kuimarika kwa maslahi na mazingira ya kazi ni msingi wa ufanisi kazini. Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji ina wajibu wa kisheria wa kusimamia utekelezaji wa sheria za kazi na sera mbalimbali za kazi na ajira Zanzibar. Katika kutimiza hayo, afisi yangu kwa kipindi hiki imetekeleza yafuatayo, Mheshimiwa Rais.
Kwanza, imefanikiwa kuthibitisha mikataba ya wafanyakazi wazawa wa sekta binafsi 9624, Unguja 8739 na Pemba 885. Afisi pia imefanikiwa kuzikagua taasisi 216, Unguja 141 na Pemba 75, ili kuhakikisha kuwa sheria za kazi zinatekelezwa ipasavyo katika sekta za kazi.
Tunawahakikishia kwamba endapo maslahi bora yatazingatiwa, endapo wafanyakazi wataheshimiwa, endapo wafanyakazi watasikilizwa.